Mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Tukija hapa, kuna watu wanaweza wakauliza, sasa ina maana kwamba kuna damu ambazo ni sawa kumwagika? Twende taratibu, utaziona hapo mbele. Ni kweli kabisa, kumwaga damu isiyo na hatia ni laana, ni kosa kubwa sana sana sana. Sikiza maneno haya. Waebrania wanaposema kwamba damu isiyo na hatia, wazo wao wanakuwa na wazo gani kwao? Kwanza, maneno ambao wanayatumia wazo la kumwaga damu isiyo na hatia kwa lugha ya Kiebrania, wao wanatumia neno shafak damnak. Unaona jinsi ambavyo damu na kwa Kiswahili inakuwa pia inafanana hivyo hivyo. Hili linakwenda maji ya kawaida ya kimwili. Tutaangalia hapo vizuri. Hebu angalia maelezo haya. Dhambi hii inajumuisha pia uharibifu wa maisha ya mtu kwa njia nyingine. Hii ni pamoja na kuua kimakusudi sifa ya mtu, kwenye Kiingereza wanaita character assassination. Yaani ukiamua kumharibu mtu fulani, yuko hivi, ana tabia hizi, na siku hizi kwa sababu kuna AI mpaka mtu anaweza akatengeneza ushahidi ambao ni wa uongo kabisa. Ni kumwaga damu isiyo na hatia. Mungu anachukia haya matendo. Alafu ni kuua pia ndoto za mtu mwingine kwa makusudi. Ni kummaliza mtu heshima yake, kummaliza kiheshima yake, kumvunja moyo na kumwangamiza kiroho. Mtu anaweza kutenda dhambi hii kwa kutumia maneno makali, kueneza chuki, zingatia vizuri, kutoa hukumu zisizo za kweli. Hapa naongea na mahakimu, wanasheria, wazee wa mabaraza, naongea habari ya mabaraza ya kanisa, kutoa kweli, we ni muuaji. Lakini pia unyanyasaji wa kihisia au kumsingizia mtu jambo la uongo, yote ipo kwenye listi. Waebrania wanaposema damu isiyo na hatia, ipo kwenye listi hii hii. Mungu yuko makini na jambo hili na hasikilizi tu kilio cha damu ya kimwili, bali pia kilio cha roho iliyojeruhiwa isiyo na haki.